Kama fresh boy.
Mambo vipi? Hongereni sana.
Asante.
Mmependeza. Na inawezekana kwamba leo mlikaa mkatulia mkasema leo tunakwenda kufanya jambo.
Thank you. Kawaida.
Baba, sema chochote kile ambacho unakisema leo kwa siri kwa ajili ya Shilole.
Nimekuja kumsupport. Unajua Shilole ni rafiki wa mke wangu. Kwa hiyo sijasita kuja kumsupport kwa sababu naamini ni kitu kizuri pia.
Shamsa, hebu zungumza kitu chochote. Nini kinawaunganisha kwenye urafiki wenu?
Ni upendo na kupendana kiuhalisia, sio kupendana kwenye mitandao tu.
Kumbuka mara ya kwanza mlipokutana ilikuwaje?
Nakumbuka siku ya kwanza tumekutana, nimkataza asiingie kwenye gari yangu, unaogopa corona.
Neno lako zuri leo wakati Shishi Food inatimiza miaka 10, lakini Shilole pia ni birthday yake juzi tu.
Ya neno naweza kumwambia kwamba nampongeza kwa kuongeza umri. Mungu amjalie apambane, lakini Mungu amjalie pia aolewe tena. Hatuchoki kuolewa mpaka upate mtu sahihi. Zinaa mwiko.
Wakati unatoka nyumbani ulimwambiaje mumeo kwamba tunakwenda kwenye party, nini mzingatie zaidi?
Tuzingatie kupendana na kushikamana zaidi, usio kaibiwa baba.
Ule no, kanaambia macho yangu yatazame mbele tu nisimtazame mwingine zaidi.
Shamsa, wewe pia una biashara.
Mbona hujasema hilo?
Kwani unaogopa kwamba huyu anaweza kaona mwanamke mwingine?
Ai, sikuibiwa kwani robot? Si binadamu. Si basi tu mbwembwe za mapenzi unajifanya wivu.
Kwani ushawaza siku moja unaweza kaja kuibiwa?
Sasa sikuibiwa, huyu sio robot, ni binadamu. Na hamna mtu anaweza kumchukua.
Mpaka sasa hivi alishawahi kukuchiti labda pengine ukahisi?
Hajawahi kutokea na haitakuja kutokea.
Oh yeah. Wewe pia una biashara yako.
Lakini pia anachoongea wewe unakiamini kwamba anakupenda kiukweli kutoka moyoni?
Kwamba sana, kwa nini sinipende? Wewe unaachaje kuni
Unaangaliaga macho yake wakati anakwambia hayo maneno, maanake pia mtu anavaa miwani.
sana anamaanisha.
Anavuaga mawani? Anavuaga mawani wakati anakuambia hivyo?
Anavua.
Shamsa, una biashara yako pia ya vijola pambe, ambayo hatujui mpaka sasa hivi anatimiza miaka mingapi. Pengine tutakuwa na sherehe pengine.
Mimi kiukweli natimizaga, lakini kile nikisema nifanye sherehe naona bado sijafikia ile malengo yangu. Kwa hiyo namwaga kimya kimya. Sasa hivi na almost miaka 5 kama sikosei.
Na unatamani kufanya sherehe ukifika miaka mingapi?
Mimi napigaga dua kila mwaka, napongeza, naita watoto madrasa dua nini, alhamdulillah.
Changamoto ya biashara yako ni nini?
Changamoto tu niliibiwa na dada wa kazi kipindi na mimba, basi zaidi hapo vya kawaida.
Mwenzetu shemeji unachangia nini au kumpa tu amani ya moyo kwenye biashara?
Kuchangia kitu gani? Vingi tu, vingi sana. Nachangia akili, nachangia pesa, sababu si mke wangu bwana.
Oh yeah. Okay.
Kila kitu.
Neno lolote la faraja kwa Shilole leo siku yake muhimu?
La faraja natamani, namwambia tu kwamba hongera, lakini pia natamani apate nusura ya ndoa kwa sababu natamani kumuona tena akiwa ameolewa.
Oh yeah. Ana shemeji mpya, unatamani umuone akiwa ameolewa na shemeji huyu mpya?
Ya, kama yupo huyo mpya yote mimi
Tupo naye popote, tupo naye ndugu yetu. Mpaka tuwe.
Neno kwa wanao kumendea mendea.
Nani?
Yeyote tu anayewaza
Anani wewe ushawahi kwamba
Wale wanaotumaga DM message. Wale wanaokutumiaga message.
sina kuonyesha au? Sio maana unaniambia watasubiri sana, mimi bado nipo sana na mke wangu.
neno moja kwao sasa. Hello.
Au kuna lingine?
Jamani tuwahi, sio
Enjoy, good night.
Okay.
tukakosa ubwabwa.
Bana, wakiwa wamependeza ndio wanaingia hapa Shishi Food kushiriki kwa namna moja au nyingine. Shamsa Ford pamoja na mume wake hao wapo ndani kabisa.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.